Tunakuinua, tunakupa heshima na utukufu wote, maana ni wako. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likainuliwa, likapewa heshima na ikatukuzwa katika kiti chako cha enzi, maana umetosha na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine. Katika majina yote inayotanwa katika taifa mzima na katika dunia mzima, Bwana wa mbinguni, majina hayo itaondoka, lakini kuna jina moja ambapo haitaondoka, nayo jina ni wewe Jehova Elohimu. Hiyo jina ni wewe El Shaddai. Hiyo jina ni wewe Mungu wa mianga mikubwa. Tunapo Bwana wa mbinguni ubiri neno lako, tunahitaji tu kushikiliwa na mkono wako uliye hodari. Tunahitaji tu kuongozwa na wewe utendaye mambo makubwa. Tunahitaji kuongozwa na wewe unayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akaifanya. Baba wetu wa mbinguni twakuhitaji. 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 Kama taifa letu la Kenya twakuhitaji. Bwana wa mbinguni, katika rais wetu twakuhitaji. Katika deputy wake twakuhitaji. Katika bunge la Kenya twakuhitaji. Katika wachungaji twakuhitaji. Katika neno lako tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji kwa uzao wa tumbo zetu. Tunakuhitaji kwa maisha yetu. Tunakuhitaji kuongozwa na wewe. Mfalme wa rehema twakuomba. Bwana wa mbinguni uturehemu, na Baba wa mbinguni utukumbuke, na Baba wa mbinguni unapoturehemu ukaweza kutusaidia, ukaweza kuturehemu, ukaweza kutusamehea, ukaweza kuturehemu na ukaweza kutusamehea. Tunaposoma neno lako, karibu Yesu tuongoze na utufahamu waliofika mkononi mwako na wote wanasikiza neno hili wakiwa nchi yote, wakiwa dunia yote mzima. Mfalme wa rehema ukawa pamoja nasi. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba tuseme sana neno la Bwana katika kitabu amoni cha Kutoka 14 verse number 15. Basi tuseme sana kitabu cha Bwana katika kitabu amoni cha Kutoka ili tuweze kusomewa, ili tuweze kusemesana na Bwana atakuwa wa kutusaidia. Naomba nisomewe.
Kutoka mlango wa 14 mstari wa 15 nasema, ndipo Bwana akamwambia Mose,
Hivyo Bwana akamwambia Mose,
kwa nini wewe unanililia?
kwa nini wewe unanililia?
Waambie Waisraeli waendelee mbele.
Waambie Waisraeli waendelee mbele.
Inua fimbo yako
Inua fimbo lako
na ukanyosha mkono wako
na ukanyosha mkono wako
juu ya bahari ili uyagawanye maji,
juu ya bahari ili uyagawanye maji,
hivyo kwamba Waisraeli
hivyo kwamba Waisraeli
wapate kupita mahali
wapate kupita mahali
pakavu baharini.
pakavu baharini. Nataka kuongelea mtu ambapo amefika mwisho wa maisha. Nataka kuongelea mtu ambapo amefika mwisho wa maisha ama ameweza kugonga ukuta. Maandiko inasema kwamba ni baada ya wana wa Israeli kukaa katika miaka 40 wakitafuta ile miaka 40 walishakaa wakitafuta vile waweza pata suluhisho ama waweza pata kufunguliwa ama waweza pata kutolewa katika kile kifungo cha miaka 40. Maandiko inasema vizuri, wana wa Israeli wakaishi katika kazi ambao ni ya kuweza kutengeneza maturufali ama kutengeneza matope. Na maandiko inasema ya kwamba wakaishi wakiwa wamefinyiliwa na jeshi ya Farao, wakiwa katika utumwa, wakiwa katika maisha ya kung'eng'ana, wakiwa katika maisha ya kung'eng'ana na maisha ambapo ni maisha ambayo ni ya kusumbuka, na maisha ambapo ni ya vita, na maisha ambapo ni ya kuambiwa hamuwezi mukatoka mahali hapa, mutaishi na hii kifungo, mutaishi na hii laana, mutaishi na hii utumwa. Maandiko inasema vizuri, wana wa Israeli wakang'eng'ana, wana wa Israeli wakang'eng'ana mahali walipokuwa kae kifungo siku 40, wakakaa miaka 40, yani siku moja ikaongezeka kwa mwaka, wangekaa siku 40 ikaongezeka ikawa miaka 40. Wakafanya Duni, wakasumbuka ya kutosha, wakateswa ya kutosha. Lakini maandiko inasema ya kwamba siku moja Bwana akatuma Moses akamwambia, enda ukatoe wana wa Israeli katika kifungo hili, katika mateso haya, katika kifungo hili, katika dhihaka hili, katika kusumbuka maisha, katika kudhihakiwa, katika kuteswa. Musa akakimbia kwa wana wa Israeli akaenda kuwatoa kwa kifungo wapo wa Misri. Maandiko inasema vizuri, walipofika katika barabara, wakati tu wamefurahia, wakati tu wanakimbia, wakati tu wanaona wameshinda, maandiko inasema vizuri, walipofika mbele yao wakaona giza, yani barabara ikaisha, yani barabara ikawa haiko, yani barabara ikagonga mwamba, barabara ikawa imeisha. Wakaona bahari ya Shamu ilishasimama mbele yao. Maandiko inasema kwamba walipoona bahari ya Shamu imesimama mbele zao, wakaweza kuchanganyikiwa, tutaenda mbele, tutaenda nyuma, ama tutaenda upande. Wameweza kushindwa, wataenda mbele, wataenda nyuma, wataenda upande, wataenda pande gani? Wameweza kuwa hawana maana, wameweza kuwa hawaelewi kile ambapo watakapofanya. Maandiko inasema kwamba bahari ya Shamu ikawa sasa imewafungia mbele. Walipotazama nyuma, wakaona jeshi ya Farao nayo inakuja nyuma yao, na mbele kuna bahari. Yani sasa wakawa wanaanza kuchanganyikiwa, jeshi ya Farao ndio hii nyuma, nao bahari ndio hii mbele. Sasa wako katikati, wako katikati. Kuna mtu ambapo unafika mwisho wa maisha, unaangalia nyuma ni maadui, unaangalia mbele hakuna barabara, unakaa hapo katikati. Maandiko inasema vizuri, wana wa Israeli wakaanza kusumbuka, wana wa Israeli wakaanza kusumbuka. Naona wana wa Israeli wakisumbuka, mioyo zao zikiangamia, mioyo zao zikiwa zinachanganyikiwa, mioyo zao zikiwa zinashindwa zitaenda wapi. Kama vile wewe mama umefika mahali, kama vile wewe mzee umefika mahali, kama vile wewe my teacher umefika mahali, unachanganyikiwa na maisha, unachanganyikiwa na maisha, unachanganyikiwa na maisha. Kuna kitu ulikuwa unangoja ndani ya moyo wako, ulikuwa unatarajia ndani ya moyo wako, ulikuwa unatarajia, kuna mambo ulikuwa unatarajia, kuna kitu ulikuwa unataka kuiona, lakini hukuweza kufaulu, hukuweza kuiona, hukuweza kuiona. Lakini nataka nikutangazie asubuhi ya leo na mchana wa leo, maandiko Bwana amenituma kwako niweze kukwambia, simama tu imara, simama tu imara, tazama tu mbele, tazama tu mbele, tazama tu mbele, na huyu Bwana atakuondolea bahari ya Shamu, utapita mahali pakavu. Maandiko inasema Musa akaambiwa, ambia wana wa Israeli waendelee tu mbele, wasimame imara, nao watapita mahali pakavu. Maandiko inasema Moses akaambiwa, nyosha fimbo lako, nyosha fimbo yako, ikagawanya maji, ikagawanya maji. Haya maji ikagawanyika kwa uwezo wa Kristo Yesu. Haya maji itagawanyika kwa sababu Yesu amelipa deni. Haya maji itagawanyika kwa jina la Yesu Kristo. Haya maji itagawanyika, tutapita katikati, tutapita katikati. Hii ukuta haijalishi ni maandiko walioongea, waliyeweka baria, haijalishi ni maandiko waliotuwekea baria, haijalishi wale walioweka baria, wako ndani ya kaburi, wako ndani ya kaburi. Haijalishi ni waganga walioshikana wakaweka baria, wakaweka baria ya umasikini, ya kifungo ya kazi. Tutapita katikati, tutapita katikati ya hii bahari ya Shamu. Haijalishi wale waliweka, walitumia githito, walitumia githito, walitumia githito, walitumia uganga. Haijalishi walienda uchi kwa waganga, haijalishi walitoa nguo zote, haijalishi walienda mara ngapi, haijalishi kona miaka ngapi, kwa sababu.
Wana wa Israeli walikuwa wamefungwa miaka 40, lakini jina la Mungu liliposema kwamba watapita katikati ya ile bahari ya Shamu, maandiko inasema vizuri, ile rungu ya Musa ilipowekelewa mahali pale, njia ya maana ni kuwa ati Bwana ametumana na akasema ya kwamba utapita mahali pale katikati. Maandiko inasema vizuri, rungu ya Moses ikiwekelewa mahali pale, rungu ya Moses ilipowekelewa mahali pale, maandiko inasema mkono huu wa kulia maji ikagawanyika ikawa ukuta. Nataka uone nguvu na mamlaka za Mungu, nguvu na mamlaka za Baba, nguvu na mamlaka. Wewe maisita unasumbuka, elewa nguvu za Mungu vile zitendao kazi juu ya maisha yetu. Elewa nguvu za huyu Baba vile zinavyotenda kazi. Maandiko inasema ya kwamba nguvu za Mungu zikaweza kuondoa bahari, maji, mkono wa kulia ikawa ukuta wa mawe, mkono wa kushoto ikawa ukuta wa mawe. Mahali paliyekuwa na matope pakawa mahali pakavu, pakawa mahali pakavu, pakawa mahali pakavu. Nguvu za Mungu zilikausha matope, ikawa mahali pako na vumbi. Sijui matope ilikaushwa na nguvu kiasi gani, sijui ya kwamba hii ukuta ilitengenezwa na nguvu kiasi gani. Maji kuwa ukuta, maji kuwa ukuta, the same body side, maji kuwa ukuta, mkono wa kulia maji ukuta, mkono wa kushoto maji ukuta, na mahali wanakanyanga ni mahali pakavu. Na wakaendelea mbele. Njoo kwa Yesu aliye na hizo nguvu zote. Njoo kwa Yesu aliye na nguvu hizo zote. Njoo kwa Yesu aliye na nguvu hizo zote. Wewe umekaa katika kifungo ya madawa, umekaa katika kifungo ya kansa, umekaa katika kifungo ya HIV, umekaa katika kifungo ambapo ni ya magonjwa wa mgonjwa, umekaa katika kifungo ambapo ni za magonjwa, umesumbuka ya kutosha, umekaa kifungo ya ukatili wa maisha, maroho zinaua familia ovyo ovyo within familia yenu. Nataka nikutangazie, njoo kwa Yesu anayefungua, njoo kwa Yesu anayeponyesha, njoo kwa Yesu atakayeondoa ile baria imewekwa, ile kizingiti imewekwa, ile kifungo imewekwa, ile laana imewekwa, ile utumwa umewekwa kikazi, hauwezi ukapata kazi. Mtu amesoma ako na certificate zote amelalia kwa nyumba, zote amelalia kwa nyumba. Nyota yako iliibiwa, nyota yako iliibiwa, nyota yako iliibiwa, taji yako iliibiwa, ufahamu wako uliibiwa, nyota yako ikaibiwa, karia yako ikaibiwa. Njoo kwa Yesu atakayeondoa baria, njoo kwa Yesu atakayeondoa misingi, njoo kwa Yesu atakayebomoa misingi. Alibomoa misingi ya Farao, alibomoa misingi ya Farao pamoja na jeshi lake. Wana wa Israeli wakapita. Tumeona Bwana akibomoa, tumeona Bwana akibomoa. Njoo kwa Yesu ukabomolewa misingi zile zimekufunga ya kutokuolewa, ya kutokuoa, ya maisha duni, ya maisha duni, ya maisha duni. Wana wa Israeli waliishi kwa maisha duni, lakini Bwana, lakini Yesu mwana wa Mungu aliwaondolea maisha duni. Baba, ni asante kwa neno lako. Mfalme, ni asante kwa neno lako. Baba, ni asante kwa neno lako. Mfalme, ni asante kwa neno lako. Elohimu, ni asante kwa neno lako. Baba wa mbinguni, ni asante kwa neno lako. Mfalme wa mbinguni, ni asante kwa neno lako. Baba wa mbinguni, ni asante ambapo nguvu zilizosaidia wana wa Israeli fika bahari ya Shamu, mfalme, bado wangali ziko hai, bado Gari zinasaidia, tunaomba hizo nguvu zikasaidia. Yote anaposikiza neno hili Bwana, akiwa mbali akuwa karibu, Bwana wa mbinguni ikamsaidia, nasi ukatusaidia kwa hizo nguvu, kwa wema wako na mamlaka yako, ukatuongezea kusimama imara, ili tukaona mkono wako ulio hodari. Asante kwa maiti, kwa sababu umetosha, ukapokea heshima na utukufu kwa kurudia, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Njoo kwa Yesu aliye na nguvu za kutoa kile kinakusumbua. Thank you, bye.